Jukumu letu kama SamMisago TV ni kuhakikisha kwamba hupitwi na chochote ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kama ambavyo tunakufahamisha kila siku zile updates zote 24/7 utazipata hapa kupitia SamMisago TV. Na mimi naitwa Philbert, na jana bana ilikuwa ni kufunga mwaka 2019 na kufungua mwaka 2020. Kwa wasanii wetu imekuwa ni siku poa sana, sio wasanii wote, lakini kwa baadhi ya wasanii na wengine ambao wamekuwa pia wakishirikiana na wasanii wenzao, kwani tumeona mtu kama Diamond Platnumz ameweza kufanya show ya bure kabisa pande za kwao Kigoma, na ilifanyika pale Lake Tanganyika. Nyomi la watu lilikuwa ni kubwa sana, na ni katika kuadhimisha miaka yake 10 katika muziki, lakini pia kusherehekea mwaka mpya akiwa kipande cha home. Sio Diamond Platnumz peke yake na wasanii wengine, lakini kwa ukubwa zaidi Harmonize pia kutokea Konde Music Worldwide alikuwa na show yake kipande cha Tandaimba, uwanja wa Majaliwa pale Danzo. Nafikiri show hizi zote ulikuwa unaziona tangu zinakuwa promoted, promotion yake kwenye mitandao ya kijamii. Ulionaje kwenye muziki wetu watu kuwa na show za mwisho wa mwaka tena kwenda kuzifanyia mwaka kwao?
Inanionyesha kwamba mziki wetu umekua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kama unaona Diamond anaweza kaenda nyumbani kwao akajaza, nani Harmonize akaenda nyumbani kwao akajaza, tuliona Whozu Christmas alikuwa nyumbani kwao akajaza. Umeona Lava Lava Christmas alienda Moshi, sio kwao lakini alijaza. So inaniambia kwamba muziki unakuwa, wasanii wanapata mashabiki. Na mimi natamani kuja kuona tarehe moja wasanii hata 10 wana show zao. Unakuta kwenye tarehe hiyo hiyo Diamond ana show yake, Rayvanny ana show yake, Mbosso ana show yake, Lava Lava ana show yake, Queen Darleen ana show yake, Alikiba ana show yake, Killy ana show yake, Chidi ana show yake, umeona Harmonize ana show yake, umeona bwana, sijui Vanessa, Mimi Mars, umeona bwana, Nandy ana show yake at the same nini date, umeona, lakini tu wanabadilishana mikoa, alafu wote wanajaza, kwa sababu ndio kitu ambacho tunahitaji. Tunahitaji kuona concerts zinaongezeka, wasanii wanafanya kwa ukubwa zaidi, ndio kitu ambacho sisi tunakitaka kibongo bongo, na ndio itakuza muziki wetu.
Sasa story kubwa ni kufahamisha tu, jana kipande cha Tandaimba Mtwara TZ, pande za kusini mwa Tanzania, Harmonize alipiga show yake, na kiingilio kilikuwa ni bukuteni, pesa halali kabisa ya Kitanzania. Hii inakuja kuwa kama story kubwa kutokana na Harmonize baada ya kuondoka WCB, kumekuwa kuna mlinganisho wa baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, kwamba na Diamond Platnumz, ya Harmonize na Diamond Platnumz kuna mlinganisho wa vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya katika maisha yao ya kila siku.
Harmonize na Diamond.
So Harmonize alikuwa na show yake pia, ulibahatika kuona. Tuko Kigoma, tumebahatika pia kuishuhudia show ya Diamond Platnumz. Hebu izungumzie kidogo show ya Harmonize kwa namna ambavyo umeiona kupitia mitandao ya kijamii.
Kwanza ilikuwa tu creative, credits kwake na timu yake nzima, kwa sababu I've never seen Harmonize akiwaza out of box kama ambavyo alikuwa amewaza. Nikisema out of box namaanisha kufanya show nje ya zile ambazo ulizoeka unafanya. Unajua tumezoea Harmonize anakuja anafanya show and it's done, si ndio? Lakini kutumia helicopter, kupanda kwenye show, ametumia ile inaitwaje sijui ile gari ile inaitwaje? Winch, eh? Yes, amepanda kule kama ana fly hivi afu anapanda, anawaimbia. We have seen that kwa washikaji wa nje, unajua. Tunaona washikaji wa nje wanafanya hivyo vitu. Lakini kibongo bongo we never saw that, umeona. Hatujawahi kuona msanii anakuja ana fly. Labda tulishawahi kumuona Diamond miaka kadhaa iliyopita pale Life Club. Da Live alishuka na helicopter, umeona. Lakini pia tulishawahi kumuona wasanii wanapanda zile stage za kutokea chini kuja juu. Lakini kitu ambacho amekifanya jamaa mimi sijawahi kukiona, umeona. Kwa hiyo ni creativity kubwa sana.
Kwa kibongobongo ni kitu kigeni hasa kwa wasanii wetu kuweza kuwa na uthubutu wa kufanya. Mimi naamini hata Harmonize mwenyewe ilimchukua muda mrefu pia kukubali hiki ambacho alienda kukifanya, kwa sababu sio mazoea, yani sio kitu ambacho kwenye tamaduni zetu au kwenye maisha yetu ya wasanii wetu tumekuwa tukikizoea kukiona kwa kila siku. Trending story bana kutokea kwa Harmonize ni caption yake ambayo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kupost show yake ya jana pande za Tandaimba. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kwanza ile video clip fupi ya show wakati anaingia, na aliingia na kwa mfumo wa kama winchi fulani hivi kwa juu na nini, akaanza kuwaimbisha mashabiki zake na vitu vingine kama hivyo, na aliandika caption hii hapa: Call me Konde Spiderman 2020. Ikumbukwe kiingilio ni 10,000, pesa halali kwa malipo. One love.
Mungu awabariki sana. Alafu akaweka hashtag jeshi pekee, alafu huu sio muhadhara au mkesha wa uponyaji.
Vimoji vya kucheka vingi sana.
Alafu akaweka emoji za kucheka, alafu akaandika wamelipia kwako Mwalimu Kashasha. Kwako Mwalimu Kashasha.
Kongo Mwalimu Kashasha ni kwamba kinachofanya hii caption na kuwa story ni kwa sababu comments, ukisoma comments zimekuwa zikionekana zikionyesha kwamba labda hili ni dongo kwenda kwa Diamond Platnumz ambaye yeye amefanya show the same day, lakini yeye alifanya show nini bure kabisa, watu hawakulipia hata shilingi 100. So kudai kwamba pesa kudai kwamba ikumbukwe kiingilio ni 10,000, anatukumbusha kwamba yeye watu wamelipia na wamejaa. Of course walijaa, credits kwake kwamba watu walijaa kwa sababu ya kiingilio, na watu wanatafsiri kwamba labda anamaanisha kwa Diamond watu walijaa kwa sababu ni bure, kwa sababu hapa pia anakuja anasema kwamba wamelipa pesa kwako Mwalimu Kashasha. So watu wamechukulia kama labda ni kidongo kwenda kwa Diamond Platnumz kwa sababu yeye amefanya show ya bure jana the same day.
Kwa caption hiyo pia inarudisha nyuma kwenye caption ya Diamond Platnumz kipindi akiwa Mbeya kwenye show ya Rayvanny, na yeye pia aliweza kuposti show yake kwa sababu weekend hiyo zilifanyika show nyingi pia za uwanjani. Kwa aliweza kuposti pia show yake akiwa na Rayvanny, na kwenye caption pia kuna baadhi ya maneno yaleta ukakasi yakihusishwa pia kumlenga Harmonize. Mwishoni pale kwenye caption yake aliandika, haya jamani, tusisahaulishe muda umefika wa kupost show zetu kwa tuliokuwa na show jana. Ilikuwa inamaanisha weekend ile pale ya Christmas kulikuwa kuna show ambazo zimefanyika.
Kwa Harmonize alikuwa na show
Alikuwa na show na hakuipost. So inaonekana kabisa
hakuipost kwa sababu haikufanyika.
haikufanyika. Na hili linaonekana ni dongo pia kwenda kwa Harmonize kwa sababu mpaka leo pia hatujaona ile show ambayo ilifanyika. So unaweza kuona kuna kama mvutano ambao haujionyeshi moja kwa moja, lakini uko kwa chini chini ambao mashabiki pia moja kwa moja wanatuonyesha hili. Kuna tukiconnect pia dots kama ambavyo umesikia kwenye baadhi ya interviews za watu na vitu vingine, unaweza kuona. So lolote la kuongea kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea?
Mimi naona kama inataka kuchangamsha game, lakini kama itakuwa in a business way, ila ikiwa ni person, unajua ikiwa person manake kesho tukikutana hatusalimiani, lakini ikiwa ni business way ni kwamba tunapokutana uchochoroni kule ambako medias na watu tofauti tofauti hawatuoni, tunaweza tukakaa chini tukapiga story. So kama iko in term of business, it's just okay kwangu mimi, ni sawa kuwa na hizo ubishani wa mitandaoni, ushindani wa kufanya shows, ubunifu, kwa sababu inatutengenezea ubunifu. Lakini if it brings hate kimoyoni na kwenye maisha ya kawaida, naona kama haitakuwa ina make sense kwangu. Lakini
Hizi pande zote mbili zina mashabiki, na mimi ningependa kuwasikia pia mashabiki wana comment gani juu ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuwahusisha pia watu hawa wawili, na pia kuhusiana na show ambazo zimekuwa kuhusiana pia na show ambazo zimeendelea kwenye kuufunga mwaka 2019. So una comment gani juu ya shows hizi hapa mbili, ya Harmonize ambayo ilifanyika uwanja wa Kassim Majaliwa pande za Mtwara Tandahimba, na Diamond Platnumz ambayo ilifanya Kigoma kwao pale Lake Tanganyika? So utakuwa na comment gani? Mimi naitwa Philbert, niachie comment yako hapo chini, lakini niko na mwanangu Danzo na tunakuletea update kupitia SamMisago TV. Danzo,
kutokea Kigoma, yes. So endelea kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu at SamMisago, Instagram na Facebook tunatumia SamMisago, but Twitter unaongezea TV inakuwa SamMisago TV. Philbert anatumia Philbert Kaheta, mimi natumia Danzo TZ. Chekiana na sisi. Happy New Year. Tunaendelea kusema Happy New Year. Mungu afanye 2020 kwako my man iwe so so dope 2020.
asante sana kwa kutuchagua na kuendelea kutuamini.
Konde Boy. Tandahimba. Tandahimba. Twende wote sasa, everybody. Wote. Wote. Hey. Hey. Good boy for everybody. My music can shake your body. Hey. 'Cause I do this for my people. I wanna hear you sing. Kitando kinanigadi. Mafasi naongeza idadi.
Wasonipenda kazi wanayo, sipigi genga pesa ninayo, tunatia chenga wanafuata nyayo, tunapiga denda wanapiga miayo. Hey, ukesha kwa waganganga mwenzako najichanga nazisanya faranganganga. Hey, nikipata madu wote ruksa ni nanga, napendaga vicheni vishanga na uzuri wa tanganga. Hey, twende wote wote sasa, sewa sewa, sijasikia bado. Sewa sewa,